Chakula. Kula. Kula. Babu. Kula, kula, kula. Kula, kula. Pita. Haraka. Haraka pita. Kuja kugundua siri za watu. Watu saizi wana shughuli zao kupita pita kwenye njia tu. Kimya! Wewe ndio msukule wangu na kutumaga kwenye shughuli zangu zote. Ndio inaikuamini, ndio inakutegemea. Leo nakutuma wende ukamtese mama Mlisho. Usimuue. Mtese sana. Umenisikia? Ukatekeleze kama nilivyokutuma. Sawa? Na kama ukutekeleza hayo, utanitambua leo. Safi sana. Sasa nimeshamaliza. Mambo yote yatakuwa safi. Yeye si hanitaki mimi. Nimeshamaliza kazi sasa. Atauona ulimwengu. Atateswa sana.
Una nini wewe? Eh?
Hata sijui. Njoo hapa shoga yangu.
Wewe, kuna nini? Eh?
Hivi. Yaani siamini nilichokiona.
Umeona nini? Mimi najua. Eh?
Siamini.
Umeona nini?
Yaani nimemshuhudia kwa macho yangu mzee Shomvi akimnywesha maji msukule wake.
We? Mzee Shomvi huyu huyu mnaomjua mimi?
Huyu huyu.
Kijiji kizima anamtangaza mama Mlisho mchawi. Eh? Leo yeye umemfuma anamnywisha msukule maji.
Yaani bora ningekuwa nimeambiwa, ningesema nimeona mwenyewe kwa macho yangu. Huyu huyu mzee Shomvi huyu. Na yeye ndio gwiji.
Mimi siamini. Siamini. Umemshuhudia kabisa kwa macho yako.
Habari ndio hiyo. Mimi nimekuja kukwambia. Yaani habari na ya mambo mazito, tena mazito kweli kweli.
Siamini.
Shauri yako. Haya mambo mazito.
Mzee Shomvi huyu. Eh? Sehemu zote anazoenda mama Mlisho mchawi. Mlisho mchawi. Leo yeye kumbe ndo amegeuka mchawi. Japo mimi sijaona, lakini shoga yangu mimi nakuamini sana. Sawa, tulivyoona yeye kama nimeona mimi. Hayo uko unaenda. Niko shoga yangu naenda kutafuta makala.
Wewe nawe.
Ndio shoga yangu.
Uchoki.
Ndio.
Haya bwana, mimi naenda. Habari ndio nishakufikishia.
Shoga yangu.
Sasa hivi mzee wangu. Salama. Wewe mzee, nikuona mzee wangu. Manake mguu huu nitaka nipeleke makalala nyumbani, nitoke hapa nije kwako mwenyekiti. Sasa nashukuru sana kukuta hapa. Mwenyekiti.
Ndio.
Samahani sana kwa hichi nitachokwambia. Yule mama Mlisho mimi ananitafuta mimi na mwanaye Mlisho.
Tatizo nini?
Nzuri sana. Mzee, nafikiri unafahamu shamba langu la kule bondeni hapa katikati hapa, kabla hujafika bondeni hapa kati. Ile shamba ile ni miogo mingi. Ni la kwangu lile mzee, na je unajua kabisa hiyo. Ile miogo mingi? Miogo hii ni bado michanga, haijafika hata miezi 6 mzee mwenyekiti. Mama Mlisho na mwanao huyo Mlisho anakuja kuchuma, kuchimba shambani kwangu kuja kuharibu miogo bado michanga mzee.
Umeshuhudia?
Mimi uhakika ninao, na kingine mzee anachojivunia yule si mchawi.
Sio unaongea tu.
Kwa hiyo anajua akija pale nikisema kama hivi ataniloga.
Chao.
Sasa kwa taarifa yako mzee, siogopi mimi kulogwa.
Chao.
Unasema mchawi wewe, ina maana hujui. Sasa mwenyekiti, mimi sitaki tuliongelee hiyo mada.
Ndio.
Mimi nishakueleza. Mimi ni kijana. Alafu mimi vile vile muuni, lakini sitaki uuni, nimeamua bwana tulize akili yangu nilime. Nini? Mwenyekiti, miogo yangu mimi sitaki ile bado michanga haijafika miezi 6.
Umeshatoa taarifa.
Sasa taarifa nimetoa nisifanyiwe kazi mwenyekiti. Mimi mwenyewe unavyoniona babangu. Sijaita kudomola domola mule, kutoa ile moja moja kuchemsha naenda kuchukua kwa mshikaji wangu Zeno.
Sawa sawa.
Mbegu ile kikombe nimeipata vibula ile mbegu kikombe inaniuma sana ile mbegu.
Sawa sawa.
Sasa kwa nini anakuja kuifanyia mtu masiala mbegu yangu kabla haijafika miezi 6? Mwenyekiti, angalia sana hilo, mimi naumia. Mimi muuni, lakini mambo ya kiuni nimeacha yote ujue mwenyekiti, kwa sababu ya hilo. Nimerudi huku kijijini najilimia, watu nao wanajivunia uchawi wao kuja kuchukua miogo yangu bado michanga. Mwenyekiti, mimi sitaki hilo.
Fresh mzima.
Niambie.
Safi shoga yangu.
Mambo.
Poa.
Haya, mguu wapi?
Mimi niko na zangu huko shoga yangu tafuta kuni. Si unajua tena mida hii.
Alafu nataka baadaye uje kunisuka.
Sawa, haina shida. Ila unipeleke hapo na mimi nikatafute kuni.
Wewe.
Nimekwambia wewe mnasema uje nyumbani uje nikusuke, lakini nimekwambia unipeleke hapo tu shoga yangu utafute kuni.
Tena nimekumbuka. Una kifua?
Shoga yangu kifua na
Juzi nilikuwa napita safari zangu kule chini kule bondeni kule. Ya, kule kwenye mwembe. Kuna mwembe fulani, kuna mwembe fulani mkubwa.
Ndio kule bondeni kule. Naupata, najua.
Nilikuwa napita. Nimekutana na babake nani huyu? Huyu rafiki yako huyu babake. Huyu huyu babake Mwatende nimemkuta.
Mwatende.
Mimi si mzee kwanza mchawi. Wewe mchawi yule mzee kwa sababu yaani mazingira yake nilomkuta kwanza kakaa yuko na jitu moja la ajabu linatisha. Unajua niliogopa. Alafu sasa tumekutana hivi macho kwa macho. Alichonifanyia sasa. Nenda. Sikufichi yule mzee ni mchawi. Tena ni mchawi yule mzee.
Babake Mwatende.
Huyu anamsema mama Mlisho mchawi, mama Mlisho mchawi. Kumbe yeye mwenyewe ndio gwiji, mchawi kabisa.
Shoga yangu asukome na chogo. Huyu baba sina alikuwa anabaka zia mwenzie anasema mama Mlisho mchawi, mama Mlisho mchawi, kumbe mchawi yeye anamtia mwenzie ubaya.
Yule baba mchawi. Anasema mama Mlisho mchawi, yeye mwenyewe ndio gwiji kwenye hichi kijiji. Yeye ni yani unajua nimeogopa. Shoga yangu nimeogopa.
Jamani. Jamani, jamani.
Yaani mchawi mzee. Sasa mimi ndo nishakwambia. Ukiafikisha
Aka shoga yangu.
mimi simo. Sasa unakuja
Ndio mida jioni jioni nikimaliza kupika mimi nitakuja. Haya shoga yangu, baadaye.
haya bwana. Haya. Haya.
Ujue kuna mpya. Leo shwari, naona umetoka kisimani. Maji umeyakuta?
Sijakuta mwenzangu. Nimeakuta tena leo amejaa tayari.
Ah.
Haya shoga yangu kunifanyia vile ndo nini? Kunichomesha mahindi mwenzako. Umeniambia wewe tangulia ngomani, mimi nakuja. Nimekaa mpaka jua nakwambia linanizamia.
Nilijua shoga yangu utasema. Mwenzako mama alinipa shinda nitwange. Si unamjua yule bi mkubwa alivyokuwa na matatizo. Nimembembeleza ukitaka twanga. Nimembembeleza ukitaka nimetwanga mpaka basi. Mkono haijua tena limezama. Nimekuja pale nimeona tuli tena imeisha mwana mtu mwenyewe.
Yaani nakwambia nimekaa pale macho kodo akina nani wanapojishaua, mimi nimeshindwa hata kujishaua.
Nilijua. Shoga yangu nilijua wewe tena mzee
Si unajua mashoga zako hao.
wewe tena umeanza. Shoga, tuachane nayo.
Shoga.
Maana napunga haijatiwa kinuni likatwangu.
We, nipe mie kidawa.
Yaani shoga yangu nasikia mama Mlisho mchawi. Nasikia mama Mlisho mchawi.
Shoga yangu bwana wewe na. Yaani huo mpunga watu washatoka na kula washakula.
Kumbe ametapakaa.
Oh, shoga yangu labda wewe tu mpya ndo huna.
Kweli eh?
Niambie kidawa nikupe mpya. Shoga yangu. Huyo nani huyo Watende huyo? Watende. Anajifanya yeye malkia kijiji hiki, mzuri hakuna zaidi yake, hakuna anajua kuvaa, baba yake mchawi. Ah, una bwana.
Yule mzee. Mzee nani yule mchawi?
Punguza tu shoga yangu tie mchele, yule mzee mchawi.
Yule na ustaarabu wote ule.
Ndio huo huo shoga yangu. Shoga, unajua habari kanipa nani? Shoga yangu Munira. Kamkuta kule kwenye mwembe ule mkubwa. Alisha sijui madudu gani nakwambia yale.
Shoga yangu. Yule baba na ustaarabu wote ule.
Ndio hivyo shoga. Hebu
Yule mama wanamsingizia eh. Na ubechi tu bana umezidi urefu.
wewe nao umezidi. Pole.
Jamani.
Ulage maharage bwana.
Haya bwana, mimi napenda ugali wa muhogo.
Haya bwana, msalimie mama.
Haya.
Tushamaliza. Naona kazi sasa hivi kazi nzuri tumefanya. Ndio. Tushamaliza kazi. Kama tushamaliza kazi sasa ujue tuonane na yule bosi kwanza tujue hela yetu alafu tujue tunafanyaje.
Yaani hilo brother lipo.
Ni kweli? Tushamaliza peke yake kwa kweli
Halilo hii na msingi hapa ni mguu kwa bosi.
Hilo ndo la msingi.
Alafu
Yaani ndo loliacha. Fanya hivyo.
sasa basi ngoja niwahi basi.
Fanya haraka sisi tunajua tena shamba huko.
Sasa hivi dakika zero tunarudi sasa hivi.
Fanya fast.
Naona mambo si mabaya.
Mambo si mabaya kaka, labda uangalie sehemu gani tumekosea ili tuparekebishe kabla hujaondoka.
Mimi naona kazi iko vizuri. Habari za nyumbani lakini.
Za nyumbani nzuri lakini sio sana, mamangu anaumwa sana. Maana toka nilipotoka asubuhi mpaka sasa hivi sijamjulia hali yake. Nashukuru kwa kutugia kibarua hiki tumekirekebisha hapa. Tupate kidogo hata hela ya maji au hela ya chai nyumbani.
Sawa sawa.
Bosi, mimi kama nilivyokuahidi mara kuhusu sisi kwa kazi, ondoa shaka.
Basi
Kwa sababu sisi tunajiamini, si wanaume wa kazi kazi. Yaani tunapiga jembe kwenda mbele.
sawa sawa.
Kwa maana mimi naomba hata kama na kibarua kingine, hata kama hujakutana na mimi, kakaangu hapa yupo, utaonana naye, utampa kazi.
Wazee wa kazi.
Kweli?
Nadhani mwenyewe umeona.
Mimi nashukuru sana. Kazi imekwenda vizuri. Miogo yangu ilikuwa inanyongea kweli kweli. Sasa hivi naona safi. Kwa hiyo nashukuru sana.
Basi usijali kaka. Yaani tukusikose kutushtua sio wadogo zako.
Sawa.
Tufanye kazi. Sababu sisi tuko wazee wa kazi.
Au sio?
Hata utupe eka 10.
Mimi hata mimi nimeona kazi kweli mnapiga.
Asante sana.
Haya basi asante.
Nashukuru. Ngoja kuna safari kidogo naelekea hivi niwache.
Sawa kaka, hamna shida.
Haya.
Haya. Ndugu yangu mimi sitakusahau maana hivi unavyonigiagia vishu hivi. Nikikusahau niwe na wewe. Kwa sababu mimi najua mimi nawe tukikaa, yaani mwelewano hakuna, tunapendana sawa. Unaona brother? Sawa.
Ugali wa muhogo ugali gani? Kule ni ugali wenu. Timega tonge na sahani. Macho yote kwangu nyinyi. Nina leo naondoka.
Umeanza na wewe. Asilo nini?
Hili gayo hili kila siku korosho tunakaangia katika sufuria. Kwa sababu nitengeneze vigayo ili tusaidie kukaangia korosho.
Tuachane nayo Sugu mpenzi wangu. Kwa ndo kama kunikimbia kule kwa bibi.
Hamna, lakini simpajue nilipo.
Kama lakini mimi na wewe tuliahidiana tukutane kule kwa bibi.
Ni kweli unajua kule kwa bibi kule nilipotoka mjini mimi nilifikia kule kwa bibi. Bibi mwenyewe ndo ananikazia nirudi katika eneo langu la ulisi, maana nyumba yangu inanyeshewa sasa na mvua, udongo ulikuwa unatoka. Si unaona? Kama huu. Kwa hiyo nikaona ngoja nije huku tu ikarabati, lakini sasa hivi nimekarabati, nimeweka viungo vipya. Huku ila kwa bibi nitakuwa nakwenda tu namuona na nakurudi huko.
Haya, basi mimi nimekuja kukusikiza ile issue.
Nishu.
Umesahau. Sio shughuli.
Sahau mimi.
Alafu isitoshe sasa hivi kuna wale watatu. Mtoto wa shangazi, mtoto wa mama mkubwa na mama mdogo. Kwa hiyo vivalo vinahitajika vya kutosha.
Sasa hivi kwanza hakuna kwenda. Yaani wewe mwanamke wewe kwa mwezi shughuli zinakuwa ngapi?
Asante vipi na kati ndo shughuli eh? La mtoto wa kike akiwa mkubwa afanyiwe shughuli. Na mimi wadogo zangu sasa hivi washakuwa, mbona kuwa hivyo lakini?
Najuta kabisa nilikuwa na mahusiano na mtaalamu.
Wewe kama unayo mimi nipo nigaie tu nende nikananilio.
Nishakwambia uendi. Sasa hivi usiende tuone utapata kidonda.
We, hey, sikubali mimi naenda. Haiwezekani wenzangu akichimbe kule mimi niwe huku.
Ah. Ndio nakwambia kabisa uendi. Na kama ushagana na mwanaume wako huko mkakutana huko katika mikoroshi ndio mikula kwako. Ukienda mimi watu sana wangonoaga jicho mimi nagonoa wewe.
Lakini Sugu mpenzi wangu mbona anakuwa hivyo eh? Basi tutaenda wote.
Mimi tatizo sio kama sipendi wewe uende katika shughuli. Mimi na wivu mwenzio.
Basi twende wote.
Tukienda wote katika shughuli nitafanya kitu kibaya, mimi nitakwenda jela.
Amna bwana, usijali tunaenda wote. Afu isitoshe nikicheza mimi tu na wacheza hapo hapo.
Kweli. Wewe tena Kigoma kishesha mili tena hapo miguu kama umekanyaga moto, kwa hiyo utacheza na mimi usitaki pia wewe.
Amna kia Mungu tena mimi nacheza na wewe. Kweli tena.
Kweli. Sasa mimi nilipanga hivi Jumatano nikugee hela. Jumatano ende mnadani kanunua vifaa.
Ete.
Si wale wangapi umesema watatu watano?
Watatu. Na mimi mwenyewe.
Ah, wewe nini dela?
Bila kwa siku.
Jamani chumbani. Haya.
Poa basi mimi sikai maana inaelekea zangu shambani kule nafuata miogo.
Ukai. Haya.
Haya.
Hiyo sio jiangalia maana mpiga ngoma kubwa tena akilizimwaga tena ndo hapo hapo kiti kile pekele pekele wote wanashangilia pale pale katika ile mpiga ngoma kubwa tena. Najijua wenyewe. Wewe mchaga. Bali ya shughuli hamna kabisa. Ya shida nitafuta nini? Hii ni nyundo kwanza nipige hivi.
Za asubuhi.
Safi, mambo vipi?
Sasa mbona mnyonge hivyo?
Oh, wewe acha tu. Lazima niwe mnyonge.
Una tatizo gani?
Si unamjua yule mpenzi wangu Zeni?
Sasa zenu msinijue mimi. Najua kama yeye ndo mwanamke wake. Tatizo ni
Tatizo shoga yangu nimelipata fununu.
Nini?
Nimesikia kwa sasa anatembea na Mwatende ndio mtu alompenda, sio mimi.
Mwatende? Mwatende huyu babake mchawi? Oga. Unataka kujiingiza kwenye balaa bure. Semeni mimi nakupenda rafiki yangu. Kwa nini unababaika babaika hivyo? Eh? Yule Mwatende yule babake mchawi. Na unataka kujiingiza mule mule shoga yangu utarogwa. Kijiji kenyewe hiki sasa hivi kilivyochafuka. Eh? Hebu achana na yule mtu bwana. Yaani ndio unakaa mnyonge hivyo kwa sababu yule mwanamume yule upo. Na yule wanamsingizia tu mama Mlisho, wanamsingizia tu. Mimi nimepata ukweli na nimepata uhakika yule baba ni mchawi, anamsingizia tu mama yake Mlisho. Na ndio maana wanagombana sasa. Kwa sababu alimtongoza. Kamkatalia ndo vile. Yule baba mchawi, kijiji kile sasa hivi kimeharibika shogangu, achana na yule mtu. Eh? Acha semeni bwana. Mbona nyinyi mnababaika? Wavulana mbona wako wengi tu hapa? Wapo wavulana kibao. Nyinyi mnahangaika nini katika kijiji chetu tena tumebarikiwa maskini ya Mungu. Wapo wavulana wazuri, wasichana wazuri. Utaolewa, acha kuhangaika hangaika, ukitulia utaolewa. Mbona tutulie tu tutaolewa? Kwani tunahangaika hangaika? Acha kubabaika bwana. Wavulana wote waliokuwa wazuri hapa. Hebu tuende tukavunje.
Nani? Nani? Hey, Sugu. Karibu. Karibu.
Hivi mama, unanitafuta kitu gani mimi wewe?
Kuhusu nini?
Mashamba yote mama yangu hujayaona mpaka unakuja kuchimba muhogo katika shamba langu mimi. Mama tafadhali, mimi siogopi. Mama, unanitafuta nini cha rohoni mama yangu?
Hivi Sugu, umetumwa? Umeagizwa? Au umepania leo uje unishambulie kwa shambulio hili?
Hivyo mama, unachitegemea nini? Unategemea uchawi wako au unachotegemea wewe nini mama yangu? Mama, mimi nitakuharibia. Mama, mimi nitakuchalaza chalaza mama yangu. Mama nisikilize mama Mlisho.
Tafadhali, nakuomba Sugu. Kama umejia hapa ili unitafute mimi la undani. Ama kweli kijiji hichi mmeamua kunisakama.
Na mimi ndo nishasema mama.
Tena mna roho mbaya.
Wala sikuogopi kama unachojivunia wewe uchawi katika miogo yangu, mimi utaniroga. Nitakukatakata mapanga mama yangu.
Sasa kama mmeamua hivyo kunifanyia mabaya, niueni mpumzike.
Na kuheshimu ujue mzee.
Yaani Sugu umeamua kunizalilisha.
Hapa hakuna sugu wala vanga.
Sugu. Kwa nini lakini? Nimekosa nini mimi hapa? Mungu, nimemkosea nini? Kila jambo naambiwa mimi mchawi. Jamani.
Dada, mbona uko hapo?
Mimi mwenyewe hata sielewi kaka.
Inaelekea utakuwa umechanganyikiwa.
Hapana kaka, sijachanganyikiwa. Dasara iko wapi?
Sara,
Dadangu mimi nilikuwa nimelala naye.
hebu sikiliza. Wewe utakuwa umechanganyikiwa.
Hapana kaka, nilikuwa nimelala ndani mimi.
Sasa kama una akili timamu mbona umelala hapa?
Mimi nililala ndani.
Hii ni asubuhi sana hii. Wewe umefuata nini hapa?
Dasara.
Sikiliza nikwambie. Sasa kama utakuwa uko sawa, hebu nenda nyumbani.
Niko sawa mimi wangu.
Kama kweli chungu hakichagui mboga. Mtu kalala ndani leo kajikuta yuko mtoni. Ah, si maajabu haya.
Ndio dada. Hata sielewi, sijui ndo mama Mlisho kaja kunikoja kanipeleka kule.
Usiongee maneno shoga yangu, saizi asubuhi kila mtu kaamka. Ingia ndani tuongelea ndani.
Ndugu zangu, ndugu zangu, kambi na ulezenu wabaya ndugu zangu, wabaya.
Hauna kazi nyingine ya kufanya, si ndio?
Kwa nini mama?
Maana kuna muda wote umeshika Biblia, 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 Biblia na wewe kitu gani unachokifanya hicho?
Mama, ni lazima nikae nitumie muda mwingi kusoma Biblia.
Hapa kwangu mimi msafu msafu na mimi. Kwa nini unielewi? Kitaka Biblia kwa babako kwenu, mimi hapa usilete mambo ya Biblia. Hapa kwangu mimi msafu msafu kwenda mbele. Umeelewa sijui?
Kwani kuna tatizo gani mama? Lakini mama, tambua mimi nashika Biblia kutokana na matatizo hapa kijijini.
Matatizo? Hebu niambie kwanza mwanangu ya matatizo. Ah, niambie matatizo yapo, matatizo gani?
Mama, juzi tu rafiki yangu sasa amemkuta bwawani.
Eh?
Kuna mkaka alienda kuchota maji ndo akamkuta amelala pale akamwamsha.
Eh?
Na kurudi nao mpaka kwao. Kugonga mlango ndo kwanza asubuhi dada yake ndo kwanza kuamka. Yeye ndo aliyemfungulia mlango. Sasa mama, unafikiri mimi nitakosa kusoma Biblia?
Sasa sikiliza mwanangu, ndo na wewe tena ujitulize, maana si unaona mwingine anakuta kisimani, mwingine anakuta bwawani. Sasa wewe utakuta ndani ya kisima. Eh? Una nini wewe mpaka usitulie? Sio bwawani tena, umeelewa? Sasa sikiliza nikwambie. Kwanza mambo ya Biblia mimi siyataki. Eh? Ili naomba uliweke hapa. Sasa ole yako nakuta umeshika hii Biblia.
Sawa mama. Haya, sawa. Mtakatifu, mtakatifu, Baba Mungu wa majeshi, naomba kilinde kijiji chetu na muokoe mama yangu. Huenda ishaanza kuingiliwa na hili shetani.
Niambie shoga yangu.
Yesu.
Mimi nakwambia nini? Yule Mrisho yule.
Kaka, unajua mimi ninavyompenda wewe. Mbona tena mnanicheka jamani?
Hamna, sasa sijajua nani jamani kama hapa kijiji.
Ni heri tu niongee, yaani yule kaka nampenda kutoka moyoni.
Hamna sijua hilo.
Lakini
Sasa wewe jamani, shoga yangu Matende. Kijiji chote hichi wanajua kwamba wewe na Mlisho mnapendana. Tena sio unampenda, mnapendana.
sasa hata mnalijua hili jamani, yule kaka nampenda. Unajua kumpenda? Yaani yule kaka nampenda kutoka moyoni. Lakini sasa
Mbona nasikia eti mama yako ni mchawi? Nikuulize swali Matende. Unampenda kwa dhati kabisa Mlisho?
yaani Mlisho kwa kweli nampenda sana.
Kutoka moyoni.
Yaani nampenda kupita kiasi.
Sawa. Nikwambie kitu Matende. Kama kweli unampenda Mlisho, wewe mpende. Na siku zote moyo unaona kuliko macho.
Kweli.
Halafu umzania ndiye siku zote ndiye sie.
Unamaanisha nini?
Inavyosemekana mama Mlisho wala sio mchawi.
Kweli? Sawa. Tafurahi.
Ila babako ndiyo mchawi.
Unasemaje? Yaani babangu mimi mchawi? Rafiki yangu, mbona umenichoka?
Hapana Matende. Sikiza nikwambie rafiki yangu. Sawa, unafahamu fika kwamba nakupenda eh? Kwa hiyo kama unampenda Mlisho, wewe mpende tu kwa dhati.
Alafu hata hivyo mama watu wala sio mchawi. Hivyo unamuona hivi, unajua mchawi anajulikana. Mama watu mpole, anajua kucheka na watu hapa kijijini, kila mtu anamjua, alafu namsingizia mchawi. Wewe kaja kawa mchawi jamani.
Kwa hiyo nyie mna uhakika gani kama mimi babangu kweli mimi babangu amekuwa mchawi? Babangu mimi sijawahi kusikia hata siku moja.
Ndio maana nikakwambiaje? Ndio maana nikakwambiaje, siwezi nikakulazimisha uamini. Ila ndio vitu ambavyo vipo. Na imani mwenyewe siku moja utajishuhudia. Na kingine, huo mgomvi mkubwa kati ya babako wewe na mamake Mlisho. Sawa eh? Babako alimtongoza mamake Mlisho.
Unasemaje?
Ndio. Alimtongoza mamake Mlisho.
Jamani.
Ndio hivyo rafiki yangu. Ila usijali, mambo yataenda sawa sawa.
Sasa
Haya, ila mpendane tu. Anakuja tutukupe sisi wote na safari zetu. Alafu uje nyumbani na wewe.
nakuja shoga yangu, yani haya.
Alafu kingine asema akamwambia babako sio kapata bure shoga yangu.
Hata msijali.
Hamna, mimi najua Mwatende hawezi. Si eti?
Siwezi kumwambia jamani, sijali.
Haya, pole.
Msiwe na shaka.
Haya mama.
Haya, bye.
Bye bye.
Haya.
Mabaya mama mabaya, mabaya mama mabaya, ndugu zangu mabaya, kila ninalofanya na mbaya, mabaya mama, mama yo mabaya. Ah, ala. Mlisho, Mlisho,
Naam.
njoo mwanangu.
Mama. Mama.
Mwanangu, ninaumwa mwanangu,
Najua mama, pole mamangu.
huu ugonjwa mimi siponi.
Mama useme hivyo.
Sio kila anayeumwa anakufa.
Mwanangu,
Naam.
nakwambia tena mwanangu, ugonjwa usiponi.
Hapana mamangu. Nini tatizo kwa mamangu?
Mimi nakufa.
Ah, mama, kwani unaongea kauli kama hiyo?
Ndio mwanangu, kinachoniua mwanangu ni hiki.
Mimi nasema na wewe, wewe uliona wewe njia. Mimi nasema na wewe, wewe njia. Mimi nasema na wewe, wewe uliona wewe. Nasema na wewe, uliona.
Mama Mlisho, hodi hodi Mama Mlisho. Nakuona unachota chota maji hapo.
Nimefua fua, nimeanika, sasa najiandaa nichote maji niende nyumbani.
Ndio nachokupendea cha Mama Mlisho. Mwanamke una nguvu wewe. Sasa Mama Mlisho, mimi kidogo na mazungumzo, sijui uko tayari kunisikiza mazungumzo yangu?
Mazungumzo gani? Mazungumzo gani?
Ya kawaida sana, mbona una haraka? Nimetafuta nafasi, nimeona nafasi ndio hii hapa kisimani. Sasa hivi hata watu huko hamna, naona patakuwa sawa hapa kuongea. Unajua Mama Mlisho, mimi katika hiki kijiji hakuna mwanamke alioniingia katika moyo wangu kama wewe Mama Mlisho. Kwa ufupi mimi nakupenda sana.
Sawa, lakini mimi siko tayari.
Mama Mlisho, kwa nini hauko tayari?
Hata kama mimi sitaweza kufanya mambo haya. Nishakuwa mtu mzima. Sitaweza kufanya mambo kama hayo.
Hilo mimi nalijua. Mama Mlisho, hilo mimi nalijua sana kwamba umri. Na mimi umri si ushapita, si unaona ndevu nyeupe hizi. Sasa nife muuni kweli? Kwani kuna ajabu gani lakini Mama Mlisho?
Hata kama hakuna ajabu, mimi sitaki. Eh? Siwezi nikakaa mwanamume mara huyu mara Bakari, sitaki.
Lakini sasa unajua
Mimi nakwambia sitaki.
mimi
Hivi watu wengine wanakuwa hawana hata nani.
unanimwagia maji?
Ndio nakumwagia maji. Mimi nishakwambia sikutaki, wewe unanifuatafuata nini?
Angalia sana wewe. Jiangalie sana wewe. Lazima ukatafunwe na mchanga.
Na sitoliwa. Mimi sikutaki na chochote fanya.
Utaliwa na udongo. Utafanya.
Fanya.
Lazima unitake mimi. Paka ukubaliane na mimi.
Nakwambia fanya na sikutaki ng'o.
Utataka.
Hunipati.
Utakupata.
Hunipati.
Tupinge.
Tuone. Nishakwambia hunipati.
Ubavu sana wewe.
Pumbavu mwenyewe. Kama matusi ya kwenu mwenyewe.
Mamangu. Ina maana mzee Shomvi ndo anasababisha matatizo yote haya. Mimi siwezi kumwacha mzima mama.
Njoo, njoo mama, hebu kaa hapo kwanza. Mama, nimekuita kuna jambo moja nitakufahamisha. Mama, unajua kijiji chetu kimeshaharibika hiki. Watu hawana raha, watoto wa watu hawana raha, wazazi hawana raha. Kijiji kinanuka uchawi. Kijiji kinasifika kwa uchawi. Kijiji hata kieleweki. Na inasemekana shughuli zote hizi yanaongozwa na Mlisho.
Ama kweli usiojua babangu sawa sawa na usiku wa giza. Yaani bado tu anampakazia kuwa mama Mlisho ni mchawi.
Ndivyo inavyosemekana.
Hali ya kuwa rafiki yako kipenzi ndio mchawi na ndio gwiji katika kijiji hiki.
Kweli mama?
Rafiki yako mzee Shomvi. Huwezi kuamini, juzi mimi nilikuwa kule bondeni katika safari zangu. Nimemfumania mzee Shomvi mwenyewe akiwa, yani yule mzee ni mchawi babangu nakwambia. Sikufichi. Yuko sio jitu la ajabu ajabu. Yaani halieleweki eleweki. Yule mzee ni mchawi sana baba, mimi nakwambia. Ni mchawi, alafu yeye ndio wa kwanza kusema kuwa mama Mlisho ndio mchawi. Wakati mimi mwenyewe nimemwona kwa macho yangu. Yule mzee ni mchawi na yeye ndio mchawi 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 mkubwa.
Lakini unajua hata mimi Shomvi leo kuniambia hivi. Naona kama Mlisho Mchawi. Lakini sijaamini wala sijakubali. Na wala sijakataa. Kwa kuwa bado sijathibitisha.
Hata hivyo baba, siku zote mwizi hajitaji vile vile. Anafanya hivyo aonekane machoni mwa watu, moyoni, yani aonekane machoni mwa watu yeye ndo, lakini hakuna lolote, yeye mwenyewe ndo gwiji wa kijiji hichi, ndo mchawi mkubwa. Nimemshuhudia mimi kwa macho yangu babangu.
Sasa tunafanyaje mama?
Sangala oye!
Oye!
Ndugu wananchi, kwa niaba ya mwenyekiti nachukua fursa hii kuzungumza na nyinyi. Tumeitisha kikao hiki cha dharura ili kuzungumzia tatizo lililokuwa limejitokeza katika kijiji chetu. Kijiji chetu kimeingiliwa na tatizo la uchawi. Tatizo hili limekuwa ni tatizo kubwa sana katika kijiji chetu. Kwa hiyo tunaomba tupate ushirikiano tuweze kupata ufumbuzi wa tatizo hili.
Asante sana. Mimi nashukuru. Mwenyekiti anafahamu fika kwamba mimi katika kijiji hichi mimi Zeno nina heshima ya hali ya juu. Lakini jambo moja ambalo linaniumiza mimi sana, miogo yangu mimi Zeno pale haikui, sielewi kwa sababu gani katika kijiji hichi, na mpaka sasa hivi mimi ndugu katibu, naomba hili swala usilifumbie macho jamani, na tunahitaji tujue.
Sawa, na ndio maana tumeitana hapa kwa ajili ya kufanya utaratibu wa kufumbua tatizo.
Mheshimiwa, mimi dukuduku langu kuhusu miogo yangu shambani. Inaibiwa tu ovyo ovyo shambani. Mimi hata sielewi. Inaibiwa kabla miogo haijakomaa, bado michanga, mbegu yangu imetoka mbali ile kikombe. Sana.
Aha.
Asante katibu. Bwana katibu, mimi nilikuwa nataka kuzungumzia kuhusu swala la uchawi. Sababu tukilala usiku tunapigwa bakora, alafu swala usiku tunalimishwa kama tunaamka asubuhi tumechoka kama tunatokulimishwa. Kwa hiyo swala la uchawi tunaomba mwenyekiti ulifanyie kazi na lisitopishwe haraka iwezekanavyo, sababu tunateseka sisi.
Mheshimiwa mwenyekiti na katibu, asante kwanza kwa nafasi hii. Mimi kama mwanakijiji wa Sangala nilikuwa na wazo au ombi. Sawa eh? Hivi haya mambo yanayotokea hapa kijijini jamani kuhusu masuala ya uchawi, kwa nini asitafutwe mganga jamani akafumbua ufumbuzi? Kila siku matatizo yanatokea.
Nashukuru sana mwenyekiti wa kikao. Mimi nasema nafasi ya mganga hapa haina nafasi.
Kwa nini?
Atakujaje mganga hapa wakati wachawi tunao hapa hapa? Hivi tunavyozungumza wamejinamia hapa, wanasikia ujumbe.
Sawa sawa.
Sasa kama kuna mganga, ngoja tuelewane jamani. Hapa hakuna, mimi nasema mganga.
Jamani sikilizeni. Mimi hilo swala nalikataa. Hapa tumeamua swala hili moja tu. Ni lazima mganga ale. Ni lazima mganga aletwe hapa na atajulikana mchawi nani.
Tuelewane. Sasa kama mnataka kuitisha mganga, mimi nasema kikao hiki akinifai naondoka.
Mheshimiwa mwenyekiti, mimi nilikuwa na wazo. Yaani kwa sababu tumekubaliana kuwa tumuite mganga au sio ndugu zangu? Ndio. Na mganga aje ajulikane mbaya.
Hakuna mganga. Kanyagi. Nasema kanyagi au sio? Kanyagi. Mimi nasema hapa kanyagi mganga. Na mimi naondoka kwenye kikao. Mimi naondoka kwenye kikao. Mganga wa nini? Wachawi wako hapa. Naondoka kwenye kikao.
Mama yupo?
Hayupo, ametoka.
Kaenda wapi?
Wewe unataka kujua ili iweje?
Hivi kila siku wanavileta malalamiko yao. Kila siku wanakijiji wanavikuleta mashtaka yao.
Sasa kama nayaona mimi nitafanyaje? Mimi ndo mhusika.
Sasa sikiliza, kama wewe sio mhusika leo nakutia mibanzi. Tuone mumeo atanishtaki au litamuuma? Manake mimi miogo yangu inaniuma. Hebu sogea hapa. Hivyo kuna unakuwa na dharau hapa. Hivyo mnasahau. Kwa nini mnasahau? Kwa nini mnasahau?
Lakini mimi unanionea hapo, sio mhusika bwana.
Sio mhusika kwa sababu kwa nini mhusika kaenda wapi? Mhusika kaenda wapi? Nakuuliza wewe. Ile miogo najua nimeipata wapi mimi? Nimeitoa ile mbegu, nimeitoa Vibula, ile mbegu kikombe.
Mbegu hata miezi 6 haijafika watu wanakuja kuchimba. Mumeo anaambiwa kila siku na mwenyekiti wenu anasahau kama yeye na mwenyekiti yote anakula rushwa, nitakuja kuwaua. Mimi na inaniuma sana. Sasa sikiliza, atoka. Mumeo anifuata nyumbani. Yesi hayupo kila siku. Na hii ndo mwanzo. Kila nikija nakuja kukongota, nakuja na kutia makonzi, na kutia mibao. Na kutia kweli kweli mibao mimi ya usoni. Unanichezea mimi wewe? Mbegu nimetoa vibula. Mbegu nimetoa vibula, mbegu yangu kikombe. Miezi 6 haijafika watu wanakuja kungoa. Wewe unafikiri kulima mimi natumia trekta mimi au punda? Mimi binadamu, miogo ile ile mbegu kanigia suma effect. Ipo vibula. Sijamletea hata sijampelekea hata viogo pa kuchemsha. Watu wanakuja kututumua. Wezi gani anaweza akatoka na shina zima? Wachawi tunawapa hapo. Mnang'ang'ania tu nyinyi. Eti mjumbe, mjumbe, mjumbe kuna nini sasa? Si bora tujiongoze wenyewe. Tena inaniuma sana. Robo eka. Yote miogo mashimo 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 kama chandarua. Usi upumbavu. Mjumbe kila siku anakuja hayupo. Kila siku mjumbe analala usingizi, anakwenda wapi? Analipwa kwa sababu gani serikalini? Mbona kila siku anakuja kuandikisha katika nyumba ya kulipa kodi na tupo katika vibanda kama hivi sisi? Pumbavu. Tena akome. Na nitamfuata mwenyekiti, nitamuonesha timbuli timbuli la shangedere. Bangi yangu iko. Wajinga wewe na mjumbe, hamna cha mjumbe, hakuna cha nini. Mnaning'iniza bendera tu juu kama madera. Pumbavu. Mjumbe gani huyo?
Hadi visimani, mimi mwenyewe kisimani naogopa kwenda. Mama Mlisho kila unapopitia, Mama Mlisho ukienda shamba, Mama Mlisho mwenzangu tutaishi vipi?
Anasifika tena, anasifika ndugu yangu, usisikie Mama Mlisho kila unapoenda huku Mama Mlisho, ukirudi huku Mama Mlisho, yaani mpaka muda mwingine najisikia kuogopa ndugu yangu.
Mimi mwenyewe naogopa nakwambia. Juzi tu nimeonana naye pale nilipomwona tu mwanangu.
Ukiangalia tu Mlisho zima kakitawala.
Ndio akina mama. Vipi akina mama, mbona mnaongea tu huku? Vipi? Vipi, karibuni hapo, njoni hapo.
Ah, tunakuja.
Haya.
Mnatoka wapi akina dada?
Tunatokea hapo nyumbani.
Tunatokea hapo kijiji chetu.
Vipi, mbona mnaongea ongea tu njiani? Vipi?
Tunaongea habari ya Mama Mlisho.
Kafanya nini?
Ndio.
Ni mchawi.
Au mmemuhisi ana macho mekundu?
Hamna. Kwa hapa kijijini anatamba yeye ni mchawi kwa kweli, maana kila yani mpaka mtoto mdogo.
Hata mimi ninavyoelewa yule ni masuala ya kumuonea mambo ya wivu wa kimapenzi tu, lakini Dr. Shomvu yule ndio mchawi.
Eh?
Hata hapa kijijini ndiye anaitisha.
Sasa mbona sisi tunasikia hapa Mama Mlisho ndo mchawi na sisi wenyewe tunaogopa mpaka sije ukatoka nguvu kwa mtihani ndugu yangu.
Kumbe tunamuogopa, anakutingisha.
Alafu unakuja kusema mzee Shomvi hivi kweli?
Kama mtakuwa na muda wa siku mkapanga shambani kwangu hapa hapa, nina limalimaga hapa na muda huu.
Ndio.
Hivi baba, unaweza kutuambia kisa chake kidogo?
Kisa chake.
Basi tunakupa muda siku mbili.
Karibu sana, pangeni. Mimi saa 4 hapa huwa nakuaga shambani hapa.
Haya, tutakuja. Kuja.
Kwa jina mimi naitwa Thomas Mnyasele Mhomba, kabila Mgogo kutoka Dodoma. Niko ndani ya Bongo humu sawa, tumekuja muda mrefu sana wazee sisi ambaye ndio very important.
Ndio tunajua.
Sawa sawa.
Hey.
Haya, nashukuru.
Haya basi tutakuja.
Mawazo hayo futeni ya nani ya mama yule, mtapata kanda safi sana kutoka kwangu.
Haya tunashukuru basi, ngoja tuende.
Haya, safari njema, ila
Haya.
Haya.
mtawasubirieni saa 4 mimi nitakuwepo hapa.
Haya, haina shida.
Haya, asante.
Huko kwenu.
Safi za hapa.
Nzuri za kulima.
Kilimo ipo. Karibu sana. Mheshimiwa mmemkuta?
Mheshimiwa hata yupo ametoka.
Hivi matatizo hapa kijijini kweli mnafahamu?
Matatizo yapi hayo?
Matatizo hapa kijijini hamyajui kabisa? Hapa kijijini kuna wizi, watu wanaibiwa kuku, miogo. Yaani watu mnakuwa mnalindia kama mnalindia sijui nini. Licha ya hivyo, mtu akitembea tu lazima akutane na vitu vya ajabu. Kila tuseme vitu vya ajabu lazima ukutane navyo hapa kijijini.
Kweli kabisa. Hizi tetesi nazisikia sikia chini kwa chini. Lakini sasa hili jambo inabidi mimi nikae na mheshimiwa niongee naye hili swala tulifanyeje, tulifanyie kikao, inabidi tulizungumzie hili swala. Lakini mimi sasa hivi sio mhusika, mpaka mwenyewe mhusika atakapokuwepo. Basi hamna tatizo. Mimi mjumbe atakapokuja nitaongea naye, nitamuelezea matatizo yote hapa kijijini ili mambo yote yaende vizuri. Naye ataitisha kikao na kijiji, kila mtu aongee dukuduku lake.
Ndio nilikuwa naomba leo mwenyekiti akija mjumbe, naomba mwambie wanakijiji tunaomba tuitishe kikao ili kila mtu atoe dukuduku lake. Kala mimi naenda, akija mjumbe naomba afikishie ujumbe wangu.
Sawa.
Haya.
Lakini mbona hivi haraka haraka?
Haya, baki salama.
Haya. Matatizo hichi kijiji sasa kimekuwa na balaa. Kila unapozungukia unasikia tetesi, mara leo sijui mtu kakutwa wa ajabu, mara sijui kwenye shamba la fulani kimekutwa kitu gani. Yaani kimekuwa kijiji na vituko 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 vituko, hata amani hakuna. Huyu naye mume wangu mimi kuondoka toka alipoondoka kaniacha kaacha kijiji hakina hata amani. Hata raha hakina. Ngoja aje arudi nimuelezee hili tatizo. Aitishe tu kikao, watu wafanye kikao swala liishi. Lakini keshaje. Karibu.
Karibu ukae.
Samani wewe mama, namhitaji mumeo.
Hata salamu.
Namhitaji mumeo. Kama salamu wewe ushasalimiwa sana tu upo.
Hayupo, ametoka.
Mama, sina masiala na wewe, nishakwambia namhitaji mumeo.
Kwani kuna tatizo gani?
Hivi matatizo ya hapa kijijini nyinyi hamuyajui?
Ningejua mimi ningekuuliza mwanangu. Nakuuliza ili mradi nipate kujua kuna tatizo gani tena.
Hivi nia yenu hasa ni nini? Ala, kwa hiyo nia na dhumuni lenu hasa sisi wanakijiji mtufanye misukule, si ndio eh?
We mtoto wewe. Mbona unakuja na maneno mazito hivyo?
Ya. Sikia nikwambie. Huyo mumeo kama kashinda madaraka aseme, kwa sababu yeye na mwenyekiti wote lao moja.
Unajua nashindwa kukuelewa.
Unashindwa kunielewa? Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Kama mumeo ameshindwa madaraka, aachie tu, tuongozane wenyewe kwa wenyewe. Kwa sababu huyo mjumbe na mwenyekiti wote lao moja. Tumechoka. Tena tumechoshwa na hichi kijiji, sawa? Haya matatizo hapa kijijini sio kama hamuyajui. Na msababishaji mkubwa ni Mama Mlisho.
Mama Mlisho.
Ndiyo, Mama Mlisho mchawi na hatumtaki hapa kijijini.
Oh, kwa hiyo Mama Mlisho ndo anayeng'oa miogo huko vijijini, nani mashambani?
Mwambie kabisa huyo mumeo kama kashinda madaraka na mwenyekiti, wakae pembeni tujiongoze wenyewe. Kwa taarifa yenu, waone kwanza walivyokuwepo. Isitoshe, kama mnataka tuuane wenyewe kwa wenyewe, sasa hivi tutatembea na mapanga. Upo eh? Akirudi mwanamume wako mwambie kama alikuwa hajui kilichomnyonyoa kanga manyoya mwaka huu atakipata cha mtema kuni.
Mambo mengi. Niambie mimi.
Safi. Fanya kama unavyoviona.
Hivi baba, kwema huko? Kwema. Hivi yule Mama Mlisho mimi ananitafuta nini Mama Mlisho? Kivipi? Maana mimi sielewi, nikienda shambani kwangu miogo mashina matatu manne haipo. Mashina yote yameng'oka.
Sasa kiongozi.
Na cha ajabu kinachonishangaza mashina yenyewe yanaondoka kabisa, sikuti hata mbegu. Sasa jamani, nyani anaweza kufanya vibweka kama hivyo?
Hebu samahani kiongozi.
Si vibwanga hivi.
Brother, sikia, kaka, sikia, kaka. Samahani ndugu yangu. Hebu kwa maongezi yaache. Kuja hapo mtu kama huyo Naomba usimzungumzie. Ikije kila mtu anamjua mtu yuko vipi, mchawi, mwanga nini. Sasa unamzungumzia, unapata faida na kingine. Hebu kwanza achana maongezi, ongea kitu kilichokuleta ndugu yangu.
Ni kweli. Sasa mambo mengi mdogo wangu. Jumamosi inaikuja tunafanya kazi, tunakinukisha, tunapiga.
Ah? Sasa hayo ndo maana ndugu yangu. Hapo sasa.
Nimejua kabisa chapua yetu moja ni mtoboko upande mmoja. Ndio maana nimekuja na ngozi.
Ndio.
Sawa kabisa.
Sasa mambo mengi ibambike hiyo ngozi kisha uiwambe. Maana Jumamosi sio mbali, leo Jumatano leo.
Sawa,
Kwa hiyo Jumamosi iko hapo tu, kesho kutwa.
lakini vipi kwanza kuhusu haya? Sio tena tu kama sisi wakubwa. Lazima ujue.
Mambo mengi bwana. Tufanye kwanza kazi, mapenzi baadaye.
Hebu fikiria kwanza, tulikaa siku ngapi hatujapata kazi? Leo hii tumepata kazi, unataka kuharibu kazi kwa mambo ya kijinga.
Ah, kwa hiyo tunashindana, si ndio? Sasa naona tusikizane sasa hivi. Kwanza leo ime ngoma sipigi.
Mambo mengi.
Sipigi ngoma, hujanisikia?
Mambo mengi. Hivi kwa nini unafanya mambo ya ajabu namna hiyo? Eh? Tukaa siku ngapi hatujafanya kazi? Leo hii tumepata kazi.
Pacha sikiliza.
Eh?
Wewe upigi ngoma.
Sipigi, sipigi, sipigi.
Upigi ngoma. Upigi ngoma.
Ndio.
Basi achana naye. Ngoja, ngoja, ngoja.
Mambo gani tunafanya mambo mengi haya?
Pacha, mimi nitajua tutawapata wapi wapiga ngoma. Kwani tatizo nini?
Ah, kiongozi, kiongozi sugu, kiongozi.
Subiri, wewe upigi ngoma.
Samahani, nilikuwa natania ndugu yangu.
Unatania nini sasa?
Nilikuwa natania kidogo. Ila nikumbushe kumbushie.
Hebu njoo kwanza, njoo, njoo. Hivi wewe mama shughuli sana. Yule mwenyewe anajua wapiga ngoma wanataka nini. Anajua kabisa wapiga ngoma ratiba yao ni wanawake, sio kitu kingine. Bange mtavuta.
Wewe.
Ikifika ile mida mida sasa. Piga manyanga tena utamsikia chancha chaka chancha chaka chancha chaka chancha chaka chancha. Wewe tena chini unakingurumisha. Sasa mimi tena hapa nitavijiramba. Umesikia nitavijiramba hapo tena.
Twende twende.
Nitavijiramba hapo. Wewe dada, mimi nakuita kama hutaki nenda. Domo lako lina mapengo mtakulaje denda. Wewe. Ping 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 ping.
Basi tumeua baba.
Sasa mkono wako nani atatoka?
Toke mtu. Atoke mtu.
Mambo mengi sasa, ile ngozi ile utakiwa ufanyie mapema sana. Sasa usisahau sasa. Maana leo Jumatano.
Sasa hivi nikitoka hapa naenda kufanya kazi ya dude.
Kweli Jumamosi
Sio mbali. Haya, maana cheleko cheleko na mwana shughuli. Haya bwana, mimi naondoka.
Tata bwana mengi. Mimi napenda na kiongozi.
Haya ndugu yangu.
Haya haya.
Mama Pasi. Mama Pasi.
Hey!
Ah, mke wangu.
Hey, mume wangu.
Wa.
Wow!
My darling. Mama Pasi, eh?
Hey, karibu.
Haya, asante.
Karibu sana.
Haya, asante.
Hey, Mama Pasi. Wow. Hey, mume wangu karibu.
Asante, asante.
Karibu sana.
Nimechoka kweli.
Kweli. Na karibu.
Ngoja nikae hapa chini.
Usikae chini kwanza, usikae chini.
Nimechoka.
Kaa kwenye mkeka kwanza jamani.
Nimechoka. Nipo hoi.
Kweli umechoka. Jamani. Karibu sana.
Nimerudi mke wangu. Mama Pasi wewe, nimekukuta.
Nashukuru umerudi. Umenikuta mume wangu. Karibu sana.
Haona ni bila nani?
Weleka tu.
Rudi mke wangu, nimerudi.
Umeondoka, umeniacha peke yangu.
Nikuleka kuyeka vile zangu kwa bahano.
Nguku ndo mpigalo wangu.
Ambia nibwela vino.
Bure gwe. Utogola we.
Nimerudi. Nimerudi mke wangu. Ala, nimefurahi mke wangu.
Kabeta ndengelele zambi.
Nimerudi.
Kiondokaga unaondoka moja kwa moja, hata salamu mme wangu.
Nimerudi. Nimerudi mke wangu, usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi, nimerudi, nimerudi. Nimerudi. Mimi ndo kibanzi mkongo huko huko, usiwe na wasiwasi, nimerudi.
Haya, karibu, karibu, karibu sana.
Asante. Haya, asante.
Utokako?
Ah, kwema tu, tumesalimiwa salamu za kuja sana.
Nashukuru.
Hawajambo. Oh, ose nizunguka kose hawajambo, wapile kabisa hako.
Ona eh?
Niona ose.
Twe tupo twabano.
Bwela bwana. Nimerudi.
Zipete.
Haka, luluja basi la shumbululu kugira mambaga mane mwe ano.
Leka na mbuli zako zitendile.
Lakini ose ano mwapile.
Twe twagi.
Karibu mchumba. Karibu ndani, karibu basi.
Samani. Sijakuja kuingia ndani mimi. Leo Jumaa ngapi?
Ijumaa.
Ah, nipe hiyo hela. Nipe hela.
Unajua usije tu wangu wangu kama moto wa kifuu kaja kuagia watu ambao hawahusiki taarifa mbaya. Kimchumba wangu Kidoti. Si unajua mwenyewe matatizo ya shambani. Eh? Na sasa hivi bahati mbaya hela sijapata Kidoti. Mimi naona mchumba wangu Kidoti shughuli ishaingia kidudu mtu. Haiwezekani. Mimi naomba shughuli uigailishe tu sasa hivi.
Mimi nakushangaa sana wewe. Eh? Hayo matatizo ya huko shamba ndio nataka yaingize kwenye shughuli yangu, si ndio? Eh? Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi nahisi haya mapenzi yetu ni ya matiku. Watoto wanacheza kibaba baba, akishamaliza hapo anaenda kulala kwao, si ndio?
Shut up, shut up na mimi vile vile nikuchana. Ah! Nishajua kabisa huu mchezo wa matipu eh. Nani nilikwambia kabisa hii shughuli itakuja kutuvunjisha sisi mapenzi yetu. Na kweli. Na maana kila siku unataka mimi nikupe hela tu. Nikipitiwa bahati mbaya hata siku moja nikikosa, hata Jumamosi moja nikikosa hela vivalo au nitaki, unanitolea maneno machafu kama hayo.
Hata kama nahitaji mwanamume ambaye atakanipenda kizati kutoka moyoni na akanisaidia matatizo yangu yote.
Hapo hapo. Ah, kumbe wewe unataka kunichuna tu, unataka kunichuna tu nikununulie vivalo, unataka kunichuna tu vivalo. Kila Jumamosi mimi nikununulie vivalo. Nikiwa kwambia sina, tuachane. Kwambia tokea siku ya kwanza, hii shughuli sio bure. Shughuli hii nataka itutenganishe. Kile kile.
Eti kumbe
Si ushapata mwanaume wako kwa shughulini ndio maana unanikataa.
utajijua mwenyewe. Alafu isitoshe, sikia nikwambie kitu kimoja basi.
Utanijua mwenyewe.
Kama wewe ulikuwa unanifanyia hivyo ili mradi shughuli yangu mimi kwamba ibume, kwa taarifa yako haitobuma. Upo eh? Na isitoshe kuhusu mambo ya vivalo sijui nini kila kitu hivyo mimi tayari nishatimiza. Na isitoshe nina bonge la handsome boy kwa taarifa yako. Na ole wako ni kuona unakanyaga sonjo zako kule nitakachokufanyia.
Ah. Kumbe hilo ndio mimi si nilisema hilo ndio lilikuwa lengo lako.
Utaona. Wewe upo eh?
Nilijua kabisa sababu wewe si unipendi.
Alafu sasa.
Mimi najua kabisa. Wewe ulikuwa unapenda vivalo tu kwangu.
Haya sasa, utajua mwenyewe na kingine sio kama hela sina, hela ninayo. Vivalo vyote vishatimia kwa taarifa yako. Na ole wako nakwambia naondoka. Nikikukuta umeweka sonjo zako pale nyumbani wewe nitakachokufanyia au utanisahau katika maisha yako.
Mimi haki ya Mungu na Mtume nakuja, nakuja, nakuja.
Ndio nimeshakwambia sikutaki.
Wewe kumbe unanikataa mimi makusudi kwa sababu ukakutana na mpenzi wako katika shughuli. Nakuja. Haki ya Mungu na Mtume, kama wazazi wako hawajanipiga mpaka waniue, mimi sio sugu. Mimi mwenyewe najua tu. Wahenga walisema hizi kuoa mnatakiwa kila mtu aoe kabila tofauti tofauti. Yaani kuoa kabila moja, yeye Mzalamu, mimi Mzalamu. Haya. Kila Jumamosi, kila Jumamosi kivalo, kila Jumamosi kivalo. Mimi pia mimi binadamu na siku nyingine mimi nakosa. Lakini mnapokosa mtu tena ndo mapenzi yamekwisha kwa sababu umeoa Mzalamu. Bora mtu kaenda kwa wewe Dodoma, huko Arusha kwa Kibosho. Unaoa Mzalamo wa Msanga, Mzalamo wa njia tatu, sijui Mzalamo wa sokoni. Ndo tabu yenyewe kama hii. Na matatizo haya yote anayesababisha mama Mlisho, sio mtu mwingine. Kwa sababu mimi kweli yule niliadiana naye na kweli mimi nimemsumbua. Kaja zaidi ya mara ngapi hapa? Najificha. Nikienda shambani miogo yangu nakuta mashina 4, 5, 6, miogo haipo. Miogo iliyokuwepo sasa hivi shambani hata kiroba cha kilo 50 au 25 huwezi ukapata hata hela kumnunulia mtu kifaa. Huyu mama Mlisho huyu, huyu mama Mlisho huyu, huyu ananifanyisha mimi hivi nyumba naiona chungu. Nimekimbia kwa mjini nije kutuliza moyo. Sasa huku tena sio natuliza moyo, huku moyo wangu upo kama bembea tena. Inabembea tu tena moyo wangu. Au kama mvulu ananiliu. Mvulu ya kisozi ipo juu inaning'inia. Nakuja. Akia Mungu la mtume mimi nakuja, wazazi wako wataniua. Nikukute uone sijui ndo umepagawa, umekumbatiwa. Utanijua? Tukosane kosane watu. Naona geza. Lakini mimi shughuli ninakuja.
Mke wangu, hebu niambie, mbona mimi toka jana nimerudi nakuta wewe hali yako uko sawa vipi? Kuna nini?
Lazima nikose furaha mume wangu. Kwani tatizo ulijui mume wangu? Nafikiri toka uondoke hapa kijijini sina hata amani. Nakosa hata raha hata kidogo yani.
Kikubwa mno.
Ninapozunguka sio huko napozunguka tu, hata hapa nyumbani. Nafuatwa kila leo hapa nyumbani. Nachambwa mpaka na watoto wadogo.
Wanakuchamba wewe. Tatizo nini wakuchambe wewe?
Tolea maneno makali nakosa heshima kwa sababu yako wewe mme wangu.
Matatizo haya haya, lakini haya matatizo mke wangu sio mageni. Haya matatizo sio mageni. Kama vikao mimi sikai nayo maana yangu. Mwenyekiti yupo, haya sio yangu mimi. Eh? Kwa nini wakuchambe wewe?
Ina maana unaniuliza ufahamu hili?
Hata kama ninafahamu haya mambo ya mzee Shomvi na yule mama, wewe unahusiana nini mpaka wakuchambe wewe?
Inajulikana kabisa kwamba wewe unalitambua, na ndio maana hata mwenyekiti akiweka kikao anakuita wewe, wewe hutaji kabisa kwenda kwenye kikao.
Tatizo mimi nakataa kwenda kwenye kikao, vikao vile wanataka kumuita mganga. Na mimi rafiki yangu mzee Shomvi kesha kuja akaniambia, rafiki yangu unataka kunistiri, usiite mganga.
Kwa hiyo wewe vikiitwa vikao unavyokosa kwenda kule, inaonekana kabisa wewe na hutaki kushirikiana na mwenyekiti. Ndio kijiji kinachoamua kusema kwamba mjumbe nayo hili swala atakuwa analifanyaje, analifahamu.
Kulifahamu kwangu mimi nalifahamu vipi? Mimi sina ninachokijua. Yapo ya kusimulia, mengine hayafai kusimulia. Ndio maana mimi nikamwambia bora nijiweke pembeni. Hili swala la mwenyekiti sio mimi wa kulaumiwa.
Ah, kumbe unalitambua, na ndio maana nafikia hatua mpaka mimi nakuja napigwa hapa.
Umepigwa? Nani anakupiga we? Nani kakupiga? Hebu niambie leo, nani kakupiga we?
Si yule kijana anaitwa Sugu.
Sugu. Basi kama yeye Sugu ni Evanga, ataona leo. Lete viatu vyangu. Namfuata huko huko. Ala, ngoja niweka. Wewe ndio Sugu. Wewe ndio Sugu? Acha.
Mzee, naomba usinikunje.
Nauliza wewe ndio Sugu?
Naomba usinikunje mzee wangu.
Sio sikunje, wewe ndio Sugu.
Ndio mimi.
Una haki gani umpige mke wangu? Wewe una uwezo wa kumpiga mke wangu? Mnatafuta mababa hapa kijijini.
Ngoja kwanza tatizo.
Sio ngoja.
Kwa nini hilo mzee wewe limekuuma sana?
Sana.
Sasa kwa nini wewe uchukue sheria ili jambo leo?
Sheria gani?
Wewe hujui matokeo yanatokea kijijini hapa.
Sheria gani? Mimi mjumbe, mimi mwenyekiti.
Utajua wewe, lakini usi chombo cha dola.
Sasa wewe kwa nini umpige mke wangu?
Mzee, mimi nakuheshimu, naomba kwanza uniachie.
Na mimi nakuheshimu sana. Swali nakuuliza kwanza unajibu swali, sio nikuachie. Unajibu swali kwanza. Kwa nini umempiga mke wangu mimi?
Na wewe kwa nini haujahudhuria katika kikao hata siku moja ukiwa wewe ndio mjumbe?
Mimi ujumbe sio kuvunjisha vikao. Vikao mwenyewe mwenyekiti.
Wewe unalizika miogo yetu sisi kila siku ibiwe. Miogo yangu bado hata miezi 6 haijafika, mbegu nimeitoa mbali ile. Mbegu nimeitoa Vibula, Kikombe ile. Kila siku inaibiwa. Na cha ajabu, kwa nini miogo mizima inaibiwa hadi shina lote linatoka? Na wewe unaweza kuumia kama miogo yangu mimi inavyoumia kung'oleka.
Nataka uniulize, nikwambie swali moja. Mimi sio mwenyekiti. Mimi mjumbe. Mjumbe hana mshahara.
Mjumbe ana mshahara, mbona viwanja unauza na unasimamia vizuri?
Mimi shahidi. Hata hiyo mihogo yako ikiliwa mimi shahidi.
Wewe shahidi eh? Shahidi eh?
Wewe ndio watoto tutakutana mabalaa.
Mzee, mzee.
Mzee nini?
Utanitafuta balaa mzee ujue.
Nakwambia na wewe.
Mzee mimi nakuheshimu ujue.
Wewe kwa sababu babako rafiki yangu.
Nitakuvunjia heshima sasa hivi hizo mzee. Oho.
Lakini nikakosa kwa rafiki yangu babako. Wewe mimi leo. Lakini bila hivyo leo mimi wewe. Allah!
Mzee mimi nakuheshimu, sio kama nakuogopa.
Hakuna cha kuniheshimu. Mimi ningekuwa babako hatukuishi muda mrefu. Wewe leo ningekuonyesha mimi. Allah, wewe unaweza kumpiga mke wangu mimi?
Nenda mzee.
Nakwambia hivi, usirudie.
Na kama usirudie na mimi waambie usirudie kuja kuchimba miogo yangu shambani kwangu.
Nawaambia wanaochimba, yule mke wangu ndo anaochimba.
Wanaheshimu. Wewe si ndio mjumbe, wewe si ndio mjumbe.
Allah!
Wewe si ndio mjumbe. Mjumbe gani wako mvivu mvivu?
Sasa mjumbe, kwani mwesikia mimi nina mshahara?
Mbona viwanja unauza kila siku na hela unachukua?
Mimi nina mshahara.
Mbona viwanja unauza?
Nauza viwanja.
Unauza viwanja vinakuhusu.
Mie shahidi.
Wewe shahidi, mbona unaandikisha na unafuatilia, mbona masuala hayo ufuatilia?
Sasa niite mihogo yako inavyoong'olewa kama sikuwa shahidi mimi.
Si ndio nimekuja, mbona utokee katika vikao?
Ndio umpige mke wangu.
Kwa nini utokee katika vikao?
Kamuulize mwenyekiti wako.
Mwenyekiti ndio nani? Wewe na mwenyekiti ile ni moja.
Ala, mwe na heshima.
Mimi nitakuja kukupiga moto nyumba yako.
Utanipiga moto, basi utaona kama sikukubadilisha kwa kitolondo mimi.
Si ndio hilo ndio mnalitaka hilo. Hilo ndio mnalitaka hilo.
Utaona wewe, rudia tena tukumpiga mke wangu mimi. Wewe unaweza kumpiga mke wangu mimi? Wewe tena unaona hivi hivi nakwambia wewe. Kama sio babako kumheshimu. Hey, pata shida mtoto huyu, lakini sijui nifanyeje mimi. Watoto wadogo wadogo wanatupanda mpaka vichwani. Ningekuwa mkoloni maskini ya Mungu. Saizi shamwagika kuni, piga piga piga. Mama we, kisu sina. Ningechinja yule kama kuku. Bahati yake. Acha niondoke.
Tayari sasa
Ndio.
Sasa tunaenda kufanya kazi ambayo imenileta hapa. Usione mwili unaisha, nafanya kazi ngumu. Kwa hiyo na ninyi muwe makini sana kwa kitu ninachokifanya mahala hapa leo. Sawa?
Ndio.
Na yeyote ambaye amehusika kama yuko hapo, tusikimbiane. Nasene ngwe mibanga nale haya kontwimela mnani gabole nasene ngwe. Baba nasene ngwe. Nasene ngwe. Sawa. Tutapambana. Hakuna atakayeogopa. Huko mliko, wewe unayepambana na mimi, nakwambia hivi, hapo mlipo kuna mtu ananishikilia. Nakwambia wewe unayenishikilia, achia sasa. Nitakufanya kitu kibaya kabla sijatoa kilichoko hapa.
Nani tena mzee
Nasema hivi, nitafanya kitu kibaya kwako. Usisumbue watu, leo ndio mwisho wako. Nilishakuonya toka vijiji vilivyopita na leo nimekukuta hapa. Unaniangalia? Njoo, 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 njoo. Mmeona? Hamjaona? Mnataka muone kila ambacho kiko hapa? Sidhani kama wazazi wa huyu mtu wakimuona mahala hapa watajisikiaje. Kwa hiyo nisingependa muone, ila najua kuna baadhi ya watu wanajua nini waliweka hapa na wanaona hapo walipo. Wewe mzee, wewe unaweza ukawaambia wananchi uliweka nini hapa? Anajijua, mwangalieni tu macho yake sasa hivi amekaa kama mbaiwai anataka kuruka. Mnakiona hiki? Mmekiona?
Ndio.
Kwa macho yenu mnakiona ni kitu kidogo sana, lakini ni kitu kikubwa sana. Na huyo ambaye alikiweka hapa anajua ni kitu gani ambacho kiko hapa. Sasa basi, ngoja niwaletee karibu mkione vizuri. Nasene ngwe shami banga naleha. Nasene ngwe. Ah, msikimbie, msikimbie. Nasene ngwe. Nasene ngwe. Nasene ngwe. Tulia wewe. Tayari umeshatoka. Chukua mzigo wako. Shika mzigo wako. Nimeamua kufanya kazi hii usiku kwa ajili ya kustiri. Sasa mko juu yenu wananchi.
Wewe
Mnanionea bure mimi jamani. Kumbe mbaya yupo.
Ni macho hiyo.
Mbaya sana huyu kumbe huyu. Wewe mzee wewe. Yaani mzee kwanza alikuwa na uwezo nikikunyonya macho yako hayo. Kichwa chako.
Leo ubaya wangu uko wapi jamani? Ubaya wangu mbele uko wapi?
Kweli mwenzangu, kweli.
Jamani.
Ndio maana alikuwa anakataa.
Alikuwa anakataa.
Wewe jamani, sina amani hapa kijijini mie.
Jamani.
Leo Mimi namwachia Mungu tu. Mlikuwa mnaniona mimi mbaya jamani. Leo mmeona mmejionea wenyewe.
Mimi nipo vipi? Safi, mambo. Siku. Safi, mbona huonekani? Mimi nipo. Yaani kila nikipita pale kwenu. Alafu babako yupo, mbona simuoni?
Baba yupo lakini baba anaumwa, yuko mjini.
Yuko mjini.
Yuko mjini muda mrefu.
Ndio maana yani wewe sikuoni, babako sikuoni.
Pale nimebaki mwenyewe, nipo tu nyumbani.
Ah, kwa yuko mjini.
Yuko mjini muda.
Sasa mbona?
Umeona?
Haya, mimi nilikuwa naenda zangu huko shambani.
Basi poa.
Haya, poa.
Haya.
Babangu anaumwa kapelekwa mjini. Hey! Nikamwambia mjini eh. Siku na kielele changu nakwambia nimechelewa kutoka nyumbani kwenda shambani kuchukua miogo. Hey. Nisikute njiani nikakutana nayo Mwatende, sio Mwatende. Namwambia vipi siku hizi mbona babako simuoni? Babangu kaenda mjini. Mjini?
Shogangu ile itakuwa kakimbia. Maana kwa hili tukio ambalo kalifanya ile aibu.
Umeona eh?
Yaani yule kakimbia kabisa hapa. Unajua kitu alichofanya sio kizuri eh? Aibu shoga yangu.
Kabisa.
Huyo Matende mwenyewe nikikutana naye sasa hivi asalimie mwenzangu.
Umeona eh?
Ah.
Nikamwambia kwanza umechelewa. Yaani mimi habari za kijiji hiki kabla hata sijafika kwa mwenyekiti zote ninazo hapa.
Tena.
Nikamwangalia, nikamwambia umechelewa kweli wewe.
Ila shoga yangu twende mbele na kurudi nyuma. Yule mzee alichokifanya hata sio sahihi. Mama watu ubaya, mama watu hana amani. Yaani anaonekana kijijini hichi yeye ndio kufuru kufuru kufuru.
Wewe acha, mimi hapa nipo naona hadi aibu. Yule mama Mlisho. Kuna siku mimi nilimchamba shoga yangu mama wa watu. Kumbe usiojua ni sana usiku wa giza.
Wewe naye gangali.
Umeona eh?
Ila mwenzangu kwa aliko, no, yani hata asirudi, asijakaje kuja kuwa tena hichi kijiji.
Yaani aibu shoga yangu. Na sirudi. Nakwambia kirudi mimi mbona ninaye? Hey, mimi
Kwa hiyo ndio hivyo bwana, kwa sababu nimeona kwamba kwa sababu wewe ndio mwenyekiti wa kijiji, ndio ujio huu siwezi kuja bila mwenyekiti wa kijiji kufahamu. Sasa nimeona kwa sababu ni mwenyekiti wa kijiji, sasa ujio wangu lazima wewe ujue kama kuna ugeni gani.
Ndio. Sawa, nimeelewa ujio.
Na mzee Shombe mimi ni mdogo wake.
Ndio.
Lakini nasikitika tu kuambia kwamba mzee Shombe amefariki.
Amefariki?
Amefariki mzee Shombe.
Ah, pole sana.
Asante sana.
Pole sana.
Asante.
Pole sana.
Asante.
Pole.
Basi mwenyekiti, niruhusu nitakuja kuaga.
Ndio. Haya. Sawa sawa.
Haya mwenyekiti.
Haya. Shida.
Asante mwenyekiti.
Asante sana.
Haya.
Haya.
Hodi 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 bai. Hodi. Ah, upo mama? Haya. Nilipoona mlango umefungwa tena nikajua uko shamba uko wapi?
Mdogo.
Mama huyo.
Shikamoo baba mdogo.
Mama, hujambo mwanangu?
Jambo.
Mwatende mzima kabisa.
Mimi si jambo baba.
Habari za hapa?
Nzuri za huko ulikotoka.
Niko toka kuzuri na labda nikwambie kitu kimoja kwamba kakangu ajaa mzima na buheri wa afya.
Nafurahi sana baba mdogo kusikia hiyo.
Alipotoroka hapa amekuja nyumbani, nimempokea na nimempa sehemu ya kujihifadhi, buheri wa afya. Isipokuwa ameniagiza, mimi sio mkaji sana mama. Ameniagiza na jambo lote tunapoagizwa na mtu mkubwa lazima ulitekeleze kwa muda huo huo, ndio heshima na adabu. Sasa ameniagiza, ndio kichwa nieta mimi, ingawa unaona jua limeshashuka jioni sasa hivi, na inabidi leo hii lazima nirudi Dar es Salaam, yaani nirudi mjini. Kikubwa alichoniagiza amesema kwamba yeye alitoroka hapa kwa aibu ili kwenda kuondoa ile aibu.
Nimekuelewa baba mdogo.
Umeelewa aliyokuwa nayo?
Nimekuelewa.
Yaani yule kijana ukabidhi kwa yule kijana, muweze kuishi pamoja, Msaidiane kwa katika kuweza kuendeleza ili mali hizi mali mashamba, nyumba, mifugo na kadhalika.
Sawa baba.
Sasa mimi nataka nikakabidhi. Mkishakubaliana wenyewe tayari kila kitu, ina maana hiyo mipango ya ndoa si nini si itakuja baadaye. Utakapokuwa mko tayari utapiga simu kwa baba mdogo. Ila swala hili baadaye mume wako itabidi alijue kwamba babako hajafa. Umeelewa mwanangu?
Nimeshakuelewa baba mdogo.
Na kwa kukubali kwa kweli, na maana tutakuwa tumeshaifuta aibu.
Sawa, nimeshakuelewa.
Ndio kazi niliyojia na sina muda mrefu, mimi nahitajika kurudi mjini.
Nimekuelewa baba mdogo.
Kajiandae twende au?
Mimi niko tayari hapa.
Uko tayari mwanangu? Uko tayari?
Tunaweza kwenda sasa kabisa.
Twende ni wapi?
Tunakata hivi.
Semeni. Unataka mpaka kupigia magoti. Unajua mimi nakupenda kwa dhati, Semeni. Naomba nisamehe, Semeni. Nakupenda sana Semeni. Semeni.
Sikiza nikwambie. Tena usinililie.
Naomba jali kiwe mapenzi yangu kwako, Semeni.
Wewe, sijawahi kupigwa magoti hata siku moja. Umesikia? Naomba uenduke uniko uondoke. Umesikia wewe? Nimekwambia ondoka.
Semeni. Sawa. Sawa. Sawa Semeni. Mimi na gundu katika kijiji hiki.
Zeno,